Sina uwezo wa kuthibitisha chochote. But I want you to know that I really, really love Karen.
James, when I first saw you, I thought you were different. That you were cut from a different cloth. Looks can be deceiving. Get out. Out.
Fanyeni kazi yenu.
Kazi gani tena hiyo?
Ondoeni hao watu hapa.
Ah, angalia.
Saa hii.
Mzee Kalume, Mzee Mbotela, angalia. Angalia, ngoja kwanza.
Fanya kazi yenu.
Wewe tulia, ngoja kwanza. Angalieni, ngoja kwanza. Ngoja kwanza tunaongea na mzee mwenzangu, kwani kuna nini? Angalia, mzee Mbotela, angalia.
Hakuna mazungumzo hapa. Umelagaiwa.
Basi wewe tulieni kwanza.
Toeni mtu hapa, twendeni.
Hebu niache sote niende mwenyewe basi, kwani nimekataa kwenda? Niacheni niende peke yangu. Wewe waambie waniache hawa.
Toa kabisa hapa.
Mimi nimetoa pesa zangu hapa bana.
Hakuna kucheza hapa.
Pesa milioni 1.5 imeenda hapa. Hebu tulieni nanyi. Kwani nguvu zenyu hamna mahali pa kuzipeleka? Niacheni.
Toa yeye.
Mna nini nyinyi? Angalia hawa. Kwani nyinyi hamwezi kunisaidia? Angalia mzee Mbotela. Hii nimetoa pesa zangu hapa. Mimi sijakuja hapa bure. Milioni 1.5 imeenda kwa hili shamba. Mbona mnanifanya hivi sasa nyinyi? Niacheni bana.
Wewe umelagaiwa.
Mr. Pavesh, you are not being realistic.
My hands are tied, my dear. I'm just a representative of Mr. Shankar.
And let me tell you this, Pavesh. All his demands are beyond our reach.
Exactly. And Shankar needs to realize that none of us were involved in burning down Shankar Industries.
Does it really matter?
Of course it does matter.
Yes, it does.
I mean, come on. And the demand on the 20% shares? That is not feasible. Well, it is negotiable.
And look at his last demand. He, Shankar himself, knows it can't happen.
It will never happen. Na hata Shankar akirudi nchini kwa njia ya halali, bado atafunguliwa mashtaka ya mauaji.